Amani na salama. Karibuni sana katika nyumba ya ndugu wa Francisco wa Kapuchini hapa Tanzania. Hii inaitwa nyumba ya San Damiano. Hapa ndo makao makuu ya shirika la ndugu wa Francisco wa Kapuchini. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu tunapofanya kumbukizi ya miaka 100 ya uwepo wa ndugu wa Kapuchini hapa Tanzania. Tangu mwaka 1921 ndugu wa kwanza walivyofika hapa Tanzania kwa ajili ya utume. Kwa namna ya pekee tuna shrine ya Mtakatifu Pio. Hii imejengwa maalum kabisa kwa ajili ya kumbukizi ya ndugu wa Kapuchini hapa Tanzania miaka 100. Mtakatifu Pio kuna sanamu yake hapo kama inavyoonekana, inaonesha akiwa anaungamisha, kwa sababu yeye alitumia muda mwingi katika maisha yake kukaa na kuungamisha, na alikuwa ana vipaji mbalimbali kama kipaji cha bilocation, yani kuonekana sehemu mbili kwa wakati mmoja au sehemu nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumeweka mfano wa sanamu ya Mtakatifu Pio hapo kuonesha namna ya pekee tunavyomshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu katika utume wao hapa Tanzania tunapofanya jubilei ya miaka 100. Hapa kuna kanisa hili ambayo ndio shrine hiyo. Shrine hiyo imejengwa, kutakuwa na ni kituo cha hija. Kitu cha kwanza itakuwa ni kituo cha hija, kutakuwa na muda wa kuabudu masaa 24, kutakuwa na nafasi za maungamo masaa 24. Kwa hiyo hii inatusaidia kwamba tuendelee kutoa huduma kwa watu, kuendelea kuwapatanisha wanadamu na muumba wao, kuwaweka binadamu karibu zaidi na Mungu. Kituo hichi cha hija kitatabarukiwa tarehe 13 siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wote ambao watapenda kujipatanisha na Mungu, kupenda kuwa karibu na Mungu katika matukio kama haya. Sambamba na hii, tumejenga hosteli kwa ajili ya wale ambao watakuwa wanapata na wanapenda kuja kusali na sisi, watakuwa wanapenda kupata huduma katika kanisa hili, katika shrine hii, wataweza kupata malazi hapo, watapata malazi, wanaweza wakapumzika hapo. Pia kwa wale wengine ambao watakuwa wanapenda kuja kupata tu malazi hapa kwa ajili ya kupenda kutulia na vitu kama hivyo. Sasa tuangalie mazingira kidogo. Tuangalie mazingira kidogo.
Tafuteni walioko hapo chini.
Sasa nataka tufike katika vituo vya njia ya msalaba ili okay. Hii jengo hili ni nyumba hapa tunaita Old San Damiano. Ndugu walivyokuwa wanaishi hapa kabla haijawa provincia, kwa sababu kuna ngazi mbalimbali katika shirika, kuna level mbalimbali katika shirika. Sasa sisi ni provincia. Kabla ya hapo tulikuwa vice provincia. Kwa hiyo sasa hii nyumba ndo zamani ilikuwa makao makuu hapa kabla ya kuhamia katika nyumba nyingine ambayo tutaweza kwenda kuiona huko baadaye. Lakini hili jengo tunaliita Old San Damiano kwa maana hiyo ndugu zamani waliishi hapa walivyo katika hatua za kuendelea kufanya utume hapa Tanzania, waliishi hapa. Kabla ya hapa, lakini nyumba ya kwanza hapa walivyofika, kuna nyumba hapa. Unajua sisi ndugu wa Kapuchini ni Ni fukara. Sasa kuna ndugu walitupatia nyumba hiyo, tunaita farm house. Hiyo ndo nyumba kongwe kwa mazingira ya hapa. Hii ndo nyumba kongwe zaidi. Hata ukiangalia ina nyufa, sema kidogo tumeweza kupakapaka rangi kidogo, tumeikarabati kidogo. Kwa hiyo unaweza ukajionea mwenyewe. Hilo ndio jengo kongwe kuliko yote, hilo hapo. Kwa hiyo tumeliweka katikati, liko katikati. Upande wake wa kushoto iko hiyo hosteli, upande wake wa kulia iko shrine. Sasa tuelekee kwenye vituo vya njia ya msalaba. Unaweza ukaona mazingira mazuri ya kutafakari ukija hapa kwa ajili ya hija, ukija kwa ajili ya sala zako binafsi, unaweza ukapata wakati mzuri sana wa kutafakari kama unavyojionea mwenyewe mazingira yalivyo. Ingawaje tunaendelea kukimbizana kidogo ili kufanikisha shughuli nzima ya jubilei. Kwa hiyo sasa njia ya msalaba, vituo vinaanzia hapa mbele. Vituo vya njia ya msalaba vinaanzia hapa mbele kama unavyoona, na ndugu hapa bado wanafanya fanya kazi kidogo, wanaendelea kupaandaa kwa ajili ya ndugu watakao kuja kusali. Vituo vya njia ya msalaba vinaanzia hapa kama tunavyoona kituo cha kwanza hapo, Yesu akiwa anahukumiwa na Pilato. Alafu tunaweza tukazunguka, vituo vyote viko hapo, vituo 13. Kituo cha 14 wanakimalizia pale kukijenga, bado hakijakaa sawa. Kwa hiyo njia ya msalaba ndo hii, unashuka, unashuka, alafu kituo cha mwisho kwa kweli kiko juu, kuonesha kwamba kweli unarudi Kalvari. Kituo cha mwisho kiko juu ambacho kinaendelea kujengwa pale, hakijakamilika. Kwa hiyo njia ya msalaba ndo hii, kama unavyoona mazingira hadi kule, unaweza ukazunguka vizuri, na hii inakusaidia katika tafakari zako na kujipatanisha karibu zaidi na Mungu. Kuna sehemu za kukaa hapa, mtu unaweza ukaja hapa ukawa unasali, umepumzika kwenye hilo benchi. Basi tunaendelea kupaandaa hivyo hivyo. Aje tunakimbizana na muda kidogo, tuko ukingoni, lakini basi kadiri siku zinavyoenda mambo yatakuwa vizuri. Mazingira kama haya, vituo vya njia ya msalaba ndo hivi. Kwa hiyo mtu unaweza ukapata wakati mzuri wa kusali, kutafakari, kujipatanisha na Mungu, kujiweka karibu na Mungu zaidi.
Hatukuongea chochote wakati tunatembea,
Huku zamani huku tulikuwa ili eneo lote ilikuwa ni kama ni bustani. Tulikuwa tunalima huko. Kulikuwa na baadhi ya mifugo hapo kidogo, basi tulikuwa tunawalisha lisha humu. Kulikuwa na sehemu kwa ajili ya mifugo. Na basi tunaendelea. Eneo la huku juu sasa limechukuliwa kwa ajili, limetengwa kwa ajili ya matumizi hayo ya shrine. Lakini ukitizama upande wa huko pia kuna vituo vinaendelea kujengwa au sehemu ambazo mtu anaweza akakaa na kutafakari. Mazingira yatakuwa tu vizuri, tunaendelea kupambana kidogo. Mazingira yatakuwa vizuri na naamini yatakuwa rafiki Kwa mtu kutafakari. Sasa huu ni muonekano wa nyuma ya Old San Damiano. Kama nilivyokuwa nimesema kwamba haya ndo zamani yalikuwa makao makuu ya shirika, na huu ni upande wa kushoto. Huu ni upande wa kushoto wa shrine. Sasa ningeomba tuende tutizame upande wa mbele wa hii Old San Damiano. Ni old lakini tumefanyia ukarabati kidogo kwa sababu tukio ni kubwa. Sio kasema old alafu inaonekana mpya. Ni ukarabati tu kwa sababu ya shughuli nzima ya jubilei. Kwa hiyo tutizame muonekano wa mbele wa jengo hili. Kwa hiyo shughuli za jubilei zinaendelea, na kama unavyoona wanaendelea kupakarabati upande wa mbele wa Old San Damiano. Hii ndo Old San Damiano sasa, huu ndo muonekano wake wa mbele. Kwa hiyo sasa tunaweza tukafika kuona New San Damiano. Hii ni old, sasa tuende kwenye New San Damiano. Tunaendelea kuona mazingira yalivyo rafiki kwa ajili ya tafakari, kwa ajili ya kujipatanisha na Mungu, kwa ajili ya kujiweka karibu zaidi na Mungu. Mazingira rafiki kabisa kwa sala. Kwa hiyo shrine kama inavyoonekana ndio. Na hii hapo mbele yetu, hiyo ndio New San Damiano. Hilo ndio jengo la jipya la San Damiano lililoko mbele yetu, ndio jengo jipya la San Damiano. Kule ndo Old San Damiano, huku ni New San Damiano. Na huku ndo sasa makao makuu mapya ya shirika. Nasema mapya ukitoka kule old sasa ni new. Ndio. Na hapo ni nyumba kwa ajili ya atakayekuwa anahudumia shrine, atakuwa anaishi hapa. Hilo ndo jengo lake, hiyo ndo nyumba yake, atakuwa anaishi hapo. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa yeye kufika karibu na shrine, ni rahisi zaidi yeye kuhudumia shrine kwa sababu anakuwa karibu tu bila vikwazo vyovyote.